Amekuwa akisumbuliwa sana na tatizo la moyo toka mwezi wa tatu, nikawa namshirikisha mtumishi. Tulikuwa tunaenda KCMC, tunaenda tunalazwa wiki nzima, tunatoka, haishi wiki, tunarudishwa tena. Na kila tunaporudi ni tatizo jipya. Mara naambiwa ni figo, mara naambiwa ni mapafu, mara naambiwa vidonda vya tumbo. Yaani kila tunapoenda kuna kesi mpya, mpaka madaktari wakawa wanashangaa. Mara mwisho mwezi wa 9 tulienda kulazwa, wakasema anatakiwa kafanyia operation Muhimbili, mishipa hii ya damu haipitishi damu vizuri, kwa hiyo tupeleke Muhimbili. Basi yeye mwenyewe akamwambia hapana. Mama mwenyewe akakataa, akamwambia nipeni ruhusa niende kwanza kwenye maombi, alafu ndo niende huko Muhimbili. Tuvo alipopewa ruhusa tukaja kwenye maombi hapa, mtumishi akamwombea. Iwapo sikumwambia tunaenda Muhimbili kwanza, maana mimi mwenyewe shaikataa, tukasema tutaisema kwamba kuna kwenda Muhimbili. Basi nikamuuliza Roho Mtakatifu, sasa nifanye nini? Maanake sasa imekuwa kesi ya mama ni kila wakati hospitalini, mapigo yanashuka, tukienda nipokee oksijeni, kulazwa. Basi nikasikia ndani yangu niweke sadaka. Nikamuuliza Roho Mtakatifu, niweke sadaka ya nini? Akasema weka sadaka ya mafuta ya gari ya mtumishi. Nikamuuliza na kiasi akanipa. Nikiwa kule kule KCMC tumelazwa. Nikatamani ningekuwa na ile hela niliachilie nikiwa kule KCMC. Nikaa siwezi kutoka sana kwa nimelazwa naye. Asubuhi nilipotoka nikamwachia dada yangu ili nije tu Arusha nichukue ile hela niitume, na nikaona kuja huku nitachukua muda, nikaituma kwenye simu. Nikamwambia Roho Mtakatifu, nimemaliza na hii kesi sasa iishe. Muhimbili hatuendi na mwisho wa KCMC ifike mwisho sasa. Toka tarehe 3 mwezi wa 10, si kawaida. Mama ni mzima, mama yuko nyumbani kwake, anapika, anafanya kila kitu.
Makofi makubwa kwa Bwana Yesu Kristo.
Kwa hiyo namtukuza sana Mungu, amemponya mama yangu.
Yes Lord. Asante Bwana Yesu.
Sifa na utukufu kwa Bwana.
Mungu akubariki sana. Na kweli alifanya hivyo na Mungu akakutana naye. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia mimi namshukuru Mungu, nilifika hapa ilikuwa ni mara ya kwanza. Ile wiki haijafika Jumamosi, mama yangu akaanguka bafuni. Ana mwili mkubwa alafu ni mfupi tu kama dada ya Gloria hapa. Mdogo wangu akanitumia message, nipigie haraka. Nikapuuza. Baadaye tena akanibipu, nikasema lazima kuna shida. Nikaomba simu nikapiga. Akawa analia, akaniambia mama ameanguka bafuni na haongei. Kwa haraka nikamaki tu, mtu akianguka bafuni au chooni kwa mara nyingi anapata stroke. Nikaanza kuomba. Naomba, niko ofisini lakini nikaa najiuliza nitaombaje. Nikatoka nje. Nikaenda nikasimama huko nyuma kwenye majani nikaomba, nikaona haitoshi. Yule rafiki yangu aliyeleta hapa nikamuomba namba ya mtumishi, akanitumia. Nikamueleza, namtumia message huku nalia. Nikatuma ile message haraka, nikamwambia mtumishi, nikajieleza. Mamangu anaitwa fulani fulani, ameanguka bafuni na sasa yuko hospitalini haongei. Naomba umuombee. Mtumishi alinijibu ile message, amina na atapona. Siku moja, lakini ilikuwa message ya faraja. Baada ya kusoma ile message na nilikuwa nimekata tamaa. Yaani nikaisikia amani moyoni mwangu. Nikakaa siku ya kwanza, nikaendelea kuomba usiku, nikamshirikisha na marafiki zangu wawili wote ni wameokoka. Nikawashirikisha siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ndugu wangu akaanza kuniambia mama anahema. Nikamuuliza anaongea, akaniambia ndio anaongea lakini sauti haitoki sana, huwezi kuongea naye kwa simu. Siku ya nne akaniambia mama anaweza karuhusiwa. Nikamwambia kweli eh. Nikamwambia nipe saa mchana ukipeleka chakula nipe niongee naye kwa simu. Nikapiga simu nikaambiwa amelala. Nikasema wananidanganya. Saa akaniambia piga saa 10. Nikaona saa 10 hapana, naogopa kupiga. Nilipofika saa 2 usiku nikampigia mdogo wangu akaniambia hey, mama anaongea na kesho atatoka. Kesho yake napiga simu mama kaniambia, yani nitegemea kwamba kwa ile hali alionayo atakuwa amelala nyumbani. Akaniambia nimeshatoka hospitalini na niko kwenye bajaji naelekea kwenye mkutano wa Kaseke, naomba mtumie sadaka.
Makofi kwa Bwana Yesu Kristo.
Nikashangaa. Nikamwambia sasa badala nimwamini yeye niliongea naye kwenye simu, nikamrudia mdogo wangu mwingine wa Dar es Salaam.
Yes Lord.
Nikamwambia mama ananiomba sadaka aende kwa Mwakasege, ni kweli? Maana ukimwambia habari ya maombi hataki, huwa anapinga. Hata nikiwa nimefunga nikiwa nyumbani, yani anaanza kunikemea na kunikwaza. Akaniambia ni kweli, hata mimi ameniambia anaomba sadaka. Haraka haraka nikaenda nikatafuta hela shilingi 10,000 nikamtumia.
Kesho yake tena hivyo hivyo, nikamwambia naomba uhudhurie mkutano wote mpaka siku ya mwisho uishi. Akaniambia sawa mwanangu. Namshukuru Mungu kwa lile tukio ilikuwa litegemee kwa mama kupata stroke, ile hali imeondoka kwa jina la Yesu. Pia katika hiyo hiyo vita, mdogo wangu huyo huyo alikuwa akimuuguza mama, naye akaanguka baadaye, lakini alikuja akazinduka, akasema macho hayaoni, siwezi kufanya chochote.
Amen.
Anasaidiwa kuwahudumia watoto wake pale nyumbani na mtu wa jirani. Nikasema tena hii ni nini? Nikaendelea kuomba, naomba, nikaandika jina, nikamtumia tena mtumishi message, nikaandika jina na sadaka nikatoa hapa mbele. Yaani siku ile ile niliyotoa sadaka, kesho yake naongea naye akaniambia mimi ni mzima, lakini niendelee.
Mpe Bwana Yesu makofi makubwa kabisa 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 kabisa.
Pia namshukuru Mungu, nilikuwa na tabia nikikaa popote tu, hata na tabia kuweka miguu hivi. Siku nimefika ya kwanza nimekaa pale, yule mtumishi jina yeye anaitwa ni mnene,
Anavaa miwani. Mnene anavaa miwani. Ana sura akikuangalia mapepo yanatoka.
akaniambia kwa nini unaweka miguu hivyo? Sikumwelewa, kwa kuwa nishakuja na ile roho ambayo inanitia kiburi ndani yangu. Nikasema kwa nini moyoni najiuliza nikiweka hivi ni nini? Nikatoa. Baadaye alipoondoka tena, baadaye nikarudishia, nimejisahau, akanikuta tena akaniambia nimekwambia toa hiyo miguu, yaani kwa ukali. Nikatoa, nikaa nashindwa sasa. Natoa, akaniambia nikamuuliza kwa nini? Akaniambia ukiweka miguu hivyo ni sawa aliniambia si unafunga nini, sikumbuki. Lakini nikaa naendelea kuomba, na akili nami zikanijia. Naendelea kuomba, hawezi amini mpaka leo siwezi kukaa kuweka miguu hivi. Na nilikuwa naona kama ni kuweka hivi ndio na relax, lakini sasa hivi siwezi kuweka miguu hivi na miguu imekuwa mepesi kuanzia leo, nimepona kwa jina la Yesu.
Mpe Bwana Yesu makofi kabisa. Sogea. Unajua watu wengine, sogea hapo hapo ulipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Unakumbuka?
Mimi kwa majina naitwa Ana Donya, natokea Sanawari.
Amena. Unajua hofu ni mbaya sana. Ni mara yako ya kwanza kutoa ushuhuda. Ndio maana ulisikia mwalimu siku moja akisema kwamba kuna watu wanalala mikono wameweka hivi. Unajua ni ishara ya kwamba umening'inizwa kabisa. Kuna watu wengi bila wao kufahamu. Wakati mwingine unakuta kwamba wameweka miguu namna hii, kumbe ndivyo katika ulimwengu wa roho walivyofungwa miguu. Sasa kikawaida tunakusaidia tu wewe kufungua ili kujiweka vizuri katika maisha yako kwamba okay, wakati ambao walikuwa juzi Alhamisi wakaona yule dada mwingine yule wa kwanza Mama Jane akaeleza jinsi ambavyo alikuwa amefungwa ameweka ile miguu, Kiislamu wanaita Taurati, Taurati sijui kitu kama hicho, ila maana yake katika ulimwengu wa roho. Yule dada mwingine naye akafunguliwa yule, sijui alikuwa ni nani wa pili, akasema nilikuwa nimefungwa nimeweka, wakati ambao walikuwa juzi, mnakumbuka hiyo? Hivi vitu ni katika ulimwengu wa roho kabisa, yaani ni ishara jinsi ambavyo kwenye ulimwengu wa roho umefungwa na huwezi kupiga hatua kusonga mbele. Kwa hiyo unapoambiwa fungua miguu haimaanishi kwamba unaweza kuzuia nguvu ya Mungu isitende kazi. Hamna, ni kwa ajili ya faida yako. Amen. Mungu akubariki. Niliona nifafanue hilo ili watu wasije wakaelewa vibaya. Amen. Mungu akubariki. Okay, hofu imeondoka. Ehe.
Mimi kwa majina naitwa Ana, natokea Sanawari. Tangu nianze kuja hapo maombi, namshukuru Mungu kwa kuniponya tumbo la uzazi. Nilikuwa nasikia chini ya kitovu maumivu makali, ni kitu kizito kama vile kilikuwa kimenishika, lakini nashukuru Mungu leo kimeondoka na hakitarudi tena.
Amen. Makofi makubwa kabisa.
Pia namshukuru Mungu, nilikuwa nimefungwa na mizimu ya upande wa baba yangu, nayo imeondoka. Ilikuwa imenishikilia, yaani kila mahali nitakapoenda siwezi kukaa nikatulia, yaani tu napambana tu nirudi nyumbani. Nikishafika tena nyumbani, moyo unanituma tena nirudi tena nilikotoka, lakini namshukuru Mungu, naamini leo limeondoka.
Amen. Mungu akubariki sana. Ana, mizimu ya babako ni ya wapi hiyo?
Tabora.
Okay. Imekuwa majivu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Sara Colette Kileo.
Mimi ni mwana
Mmoja wa waanzilishi wa huduma ya Manifestation
baba. Namshukuru Mungu alinipa neema ya kukaa kwenye huduma hii chini ya mafuta haya, na namshukuru Mungu kupitia huduma hii nilifunguliwa sana. Kwa kweli nilikuwa simjui Mungu kwa kiasi hicho, na nilikuwa sijui kwamba mwanadamu anaweza akafungwa kwa namna hiyo kiasi hicho, lakini kwa sababu Mungu alileta Arusha kipindi hicho, ilikuwa ni 2012 mwanzoni
mpaka
mpaka 2016 tuliondoka hapa na shangazi zangu. Nimekaa kama miaka miwili, huu unaenda watatu, ndio nimerudi tena. Haleluya.
na sasa hivi ni mtumishi, mama mchungaji.
Kabisa.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana, amenitendea mambo makuu. Yaani nina furaha ya kumshukuru Mungu sana. Nilikuja Alhamisi nikasema mahali pa kwanza pa kuja kumshukuru Mungu ni hapa, kwa sababu Mungu amenionekania na ninajua ule msingi ambao mtumishi wa Mungu aliuweka ndani yangu kupitia maombi na neno la Mungu umenifanya hata nilipobaki Dar niliweza kumtumikia Mungu.
Amen.
Haleluya. Na bado tunaendelea na huduma na nimeingia kabisa rasmi kwenye huduma. Ndio maana baba ananiita mama mchungaji. Ni kweli I'm a pastor. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, amefanya mambo mazuri, na tangu nimeingia kwenye huduma na nimekaa kwenye nafasi ambayo Mungu alikuwa amekusudia, kwa sababu nje ya nafasi nilikuwa napata shida sana sana, lakini nimekaa kwenye ile nafasi, Mungu amenionekania na amenibariki na atazidi kunibariki.
Amen. Na mwakani tunatarajia kula mchele kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Haleluya. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yes, kabisa kabisa. Na tunamshukuru Mungu kwamba in fact niseme wazi, mara zote ninapoenda Dar es Salaam kufanya seminars, nafanya Dar es Salaam seminars pia kila mwaka na sio mara moja. Kwa mwaka naweza nikawa na semina kama 4 au 6, 7. Huyu binti ndiye amekuwa coordinator. Yeye ndiye anayeandaa ukumbi, yeye ndiye anaye ana namba za simu za watu sijui karibu ngapi, kwa hiyo ndiye anayewatumia message, na wale wanaotumia message wanawatumia marafiki zao, ndio wanakusanyika. Amekuwa mtu wa baraka sana. Yaani huduma Manifestation kwa Dar es Salaam imejulikana zaidi. Kuacha mimi binafsi ambaye najulikana kwenye, yeye anafahamu, yuko kwenye fellowship, na mimi nimekuwa Dar es Salaam kwenye New Life Crusade Fellowship toka mwaka 92. Lakini kwa neema ya Mungu kama Manifestation of God's Power Ministry, kila ninapoenda Dar es Salaam kwa ajili ya huduma, yeye ndiye coordinator. Amekuwa organizer mzuri sana, amekuwa akiandaa vizuri mno, na amekuwa akifanya mambo makubwa mazuri sana, na watu wengi wamefunguliwa sana kupitia yeye ku set up vizuri huduma yetu kule Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Sasa hivi anazunguka mikoani, yuko na huduma moja ambayo inaitwa
Inaitwa Jehovah Mercy International Ministry.
Jehovah Mercy International Ministry.
Tumetoka Dodoma, kuna wachungaji walikuwa wanawekwa kazini baada ya masomo. Kwa hiyo sisi wachungaji wa Dar es Salaam tulikuwa tunaenda kuungana nao kwa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo nilienda kwenye huduma, tukahudumu pale.
Yeah.
Baada ya hapo, Alhamisi wenzangu waliporudi Dar, nilimwomba mtumishi wa Mungu kwamba anipe wiki moja nije huko, kwa sababu niliona ni njia rahisi, maana nikipanga kuja Arusha jamani, mahali hapa ni pazuri, mahali hapa ni pazuri. Kuna vita, anaposema baba kwamba kuna vita, ni kweli. Safari ya Dar kuja Arusha inahitaji sana neema ya Mungu. Kwa hiyo ukiona umefika, mshukuru Mungu.
Amekuwa kiplani karibu miaka miwili sasa.
Yes, miaka miwili. Hata shangazi yangu na yeye anaolewa mwezi wa 12 kama sio wa kwanza, na mdogo wangu pia mwingine alishaombewa hapa, yeye anaolewa mwezi wa pili.
Yes. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Diana alishakuja hapa hata juzi tulikuwa naye tena, yeye anaolewa mwezi wa pili.
Yes, na kuna mwingine tena anaolewa mwaka, yaani huu mwaka unaofuata ni ubwabwa kwa ubwabwa.
Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa hiyo neema.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Mungu ni mwaminifu.
Amena.
Baba, nina sadaka yangu.
Mungu akubariki sana. Sasa nitaomba usimame. Jina la Bwana libarikiwe. Yes, weka kifuani.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, hii ni alama ambayo mtoto wako ameweka. Roho Mtakatifu, tunaiweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninajua amenyenyekea kwa Bwana Yesu kwa kupiga magoti. Roho Mtakatifu, tunajua ya kwamba unyenyekevu huo umeanzia rohoni. Tunaiweka wakfu sadaka hii, tunaichanganya na damu ya Yesu Kristo. Baba, kile ambacho tayari umeshapanda ndani yake, Roho Mtakatifu, kama ambavyo Yesu alisema mbegu ya ngano isipotupwa ikazikwa ikafa, baadaye ikaota, yaani ikafufuka, haiwezi kuongezeka na kuwa nyingi. Mungu uliye mwaminifu, hakika umeua kila kilichokuwa cha kibinadamu na ambacho hakikuwa cha Roho Mtakatifu huku ndani, na ukaotesha cha kwako cha kimungu. Ninakusihi Bwana Yesu, wengi wakaone matunda ya mti huu ambao umeuotesha. Baba, ninakusihi akafanyike kuwa baraka. Naweka wakfu maandalizi yake ya ndoa ya harusi. Naweka wakfu yule mume wake mtarajiwa, mtumishi yule. Naweka wakfu pia Bwana kijana yule ambaye Mungu amemuita kwa ajili ya kumfanya kuwa mume wa binti huyu. Roho Mtakatifu, ndoa yao ikawa ya baraka yenye kukupa wewe utukufu. Ninakusihi kipawa, huduma, karama ulizoweka ndani yake zikakue, zikaongezeke Bwana. Roho Mtakatifu, popote atakapokuwa, nguvu zako Bwana na zitembee pamoja naye. Ongeza imani ndani yake, ongeza nguvu zako ndani yake Bwana. Asante kwa maana umemjenga kwa miaka yote tuliyokuwa pamoja naye, na Mungu umempa kutumika sasa. Utukufu na wewe, heshima na enzi, katika jina la Yesu Kristo nimeamini nikiomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Amen. Asante sana. Mbona mpige hata makofi kidogo? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niseme tu kile Mungu alichofanya.
Amina.
Namshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya shemeji yangu. Kwa kweli alikuwa amehukumiwa kifungo cha maisha jela, ila toka Jumanne tukumbuka kwamba tunajifunza somo la kuongeza imani. Yaani ilifika sehemu nikawa nimekata tamaa kumwombea, lakini Alhamisi baada ya kutoka hapa, nafika tu hapo nje, dadangu ananipigia simu ananiambia shemeji yako amerudi, na sio kwamba ametoka kwa msamaha wa rais, yaani historia ndefu. Namshukuru sana Mungu.
Amen. Utukufu kwa Mungu. Mungu akubariki sana. Aendelee kumtunza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naweza nikamshukuru Mungu kwa mambo aliyonitendea makuu, japo kulikuwa kuna roho inasita kuusema. Nakumbuka nilienda hospitali wakanipima viral load nilipotoka Dodoma, wakasema haipungui na ulipoenda nayo karudi nayo ni vile vile. Ilikuwa ni 1,079,870. Nikawa nahudhuria kwenye maombi, naombewa juu ya mzunguko wa damu. Nikaja nikarudi tena mwezi wa 8, I mean mwezi wa 5, wakanipima wakaniambia iko vile vile. Nikaomba, kila ninavyoombewa inakuwa inakataa kutoka. Lakini nakumbuka kuna siku niliombewa hapa mpaka ikawa ni kama mwenyewe najishangaa. Nikarudi nyumbani nikajiona ni mwepesi na amani. Nikamwambia mama mdogo, nahitaji kwenda hospitali nikapime. Akaniambia nenda. Nikaenda, hawezi amini, na mpaka sasa hivi nashangaa, imekuja 331,958 kutoka 1,079,870.
Kutoka ngapi? Amen.
Nikaa bado siamini, nikamfuata tena dokta. Dokta akaniambia uko tayari turudie? Nikamwambia yes, I'm ready. Tukarudia tena ikatoka ile ile. Nikasema nende nikatoe ushuhuda kwa kitu ambacho hakipo moyoni. Nilikuwa na sita kwa nilikuja kutoa. Nikarudi nikamfuata, nikamwelezea dokta ambaye ni kama secret wangu. Akaniambia hiyo ni moja ya uponyaji na kupaswa ukashuhudie ili uweze kuokolewa. Nikasema kwa kuwa nilimwomba Mungu mimi aniponye, nikasema na atakaponiponya mimi naamini pia yule mwanangu atakuwa ameokolewa. Nikapiga simu kwa nesi ambaye ni rafiki yangu yuko kule, nikamuuliza vipi hali ya mtoto, ndio.
Dodoma.
Akaniambia huwezi amini, tunampima viral load, vipimo havionekani kabisa, ila tunaomba tuendelee kumpa dawa ili siweze kumrudia. Sasa kuna ndoto nilikuwa naziota, kuna moja nilikuwa naota niko kwenye giza hapo msituni, alafu nasikia sauti zinaniita, kila nikijaribu kutoka nashindwa. Mwishoni nikasikia sauti inaniambia, dada njoo huku. Nikajikaza nikaenda, nikaangalia hivi ni bahari kubwa, alafu katikati namuona mama.